Habari mwanafunzi wangu, leo nataka nikuelekeze namna ya kushare artifacts na mwalimu wako, hasa kwa kipindi hiki ambacho uko nyumbani, uko mbali na mwalimu wako. Sasa hapa tupo kwenye eneo la zoezi. Hili ni somo la Kiswahili, lakini vile vile katika masomo mengine eneo la artifacts utakutana na neno lililoandikwa reflection of the quest, ambapo utapaswa kufanya artifact katika hiyo activity ya mwisho. Sasa hapa hii quest tunayoifanya tunabainisha aina za maneno. Tunaamini kwamba kuanzia activity ya kwanza mpaka activity ya pili, wewe kama mwanafunzi umeshazitambua hizo aina za maneno. Sasa ni wakati wa kupima kama kweli umeelewa kuanzia activity ya kwanza mpaka activity ya mwisho. Sasa hivi uko mbali na mwalimu wako. Mwalimu anawezaje kujua kama kweli wewe umeelewa? Kuna hatua ambazo zinaweza kukusaidia wewe kama mwanafunzi kuweza kushare artifact na mwalimu wako, na mwalimu akarespond kwa kurudishia feedback ya kazi yako uliyoifanya, kama umeifanya vizuri au vibaya. Sasa tuangalie hatua za kufuata unapotaka kutuma artifact kwa mwalimu ile ambayo umeifanya. Artifacts inaweza ikawa kitu ambacho umekitengeneza au kitu ambacho umekichora au kitu ambacho umekiandika. Nikimaanisha kazi uliopewa, unaweza kuwa umeiandika au umeambiwa uchore au umeambiwa uimbe au umeambiwa utengeneze. Zote hizo tunasema ni artifacts. Sasa hapa mwalimu alimtaka huyu mwanafunzi kufanya zoezi lifuatalo, ambapo ameambiwa aandike insha fupi kuhusu mada inayohusu siku ya kwanza kuwasili shuleni. Hivyo basi, mimi kama mwalimu naamini kwamba wewe mwanafunzi umeifanya ili zoezi, umeandika kwenye daftari lako hiyo insha au umeandika kwenye karatasi lako safi kwa usahihi vile ambavyo wewe unaona kwamba ni vitu gani ambavyo vitatokea ikiwa umefika shuleni kwa siku ya kwanza au siku ya kwanza kuwasili shuleni. Ni vitu gani ambavyo unaweza kukutana navyo, wewe ndio unajua. Kwa hiyo utaandika insha yako inayohusu kichwa cha habari kinachosema siku ya kwanza kuwasili shuleni. Sasa baada ya kuandika, zifuatazo ni hatua ambazo unaweza kuzifanya wewe kama mwanafunzi. Kitu cha kwanza, ile kazi yako uliyoandika katika daftari ipige picha kwa kutumia tableti yako. Lakini pia kitu cha pili, hiyo picha uipige katika sehemu ambayo itafanya maandishi yako yale uliyoandika yaonekane. Yaani kila kitu ulichokiandika katika kazi yako kiweze kuonekana kwa usahihi na mwalimu. Usipige picha katika eneo la giza. Eneo hilo ambalo unapigia picha liwe na mwanga ili kuruhusu kazi yako kuweza kuonekana. Hivyo basi, baada ya kupiga picha utarudi kwenye Quest ambapo utaenda ile eneo hapa la add an artifact. Sasa ile eneo naamini wanafunzi wengi mmekuwa mkilitumia, lakini tuona baada ya click eneo ambalo mlikuwa mnalitumia ni show in person. Sasa kwa wakati huu si rahisi kushow in person kwa sababu hauko karibu na mwalimu. Nini ambacho unapaswa kufanya kama mwanafunzi? Kuna mapendekezo matatu ambayo hapa yametolewa. Namba moja, kuna pendekezo la kushare linki. Pendekezo la pili ni faili. Pendekezo la tatu ni show in person, sehemu ambayo mmeizoea sana. Lakini kwa sasa hivi kwa sababu mko mbali na walimu wenu, mtapaswa kufanya kitu kifuatacho. Mtapaswa kushare link au faili. Lakini napendekeza zaidi faili na nitaelezea zaidi kwenye upande wa faili, kwa sababu naamini linki si wanafunzi wote ambao mnaweza mkafanya kazi kwa njia ya mtandao, nikimaanisha kwa kutumia Google Document, au unaweza ukapata kazi yako katika peji yoyote mtandaoni ambayo ina majibu ya kazi ambayo umepewa na kushare na mwalimu, au ni kitu uliambiwa ufanye utafiti. Basi katika kufanya utafiti wako au research kwenye kurasa mbalimbali mtandaoni ukapata majibu na unatamani yale majibu kuweza kumshirikisha mwalimu wako, utafanyeje? Mfano, huyu ni mwanafunzi ambaye anaweza akatumia linki. Utaenda ile eneo hapa la link, Alafu baada ya kuclick link kitatokea hiki sehemu kilichoandikwa add link. Sasa hii sehemu ya add link utafanyeje? Utaenda kwenye ule ukurasa wako kwenye mtandao ambao umepata majibu yako, utaclick ile URL, utakuja kupaste hapa. Kama mnavyoona hili neno liloandikwa hapa, ukiklik hapa kuna neno linakuja paste. Paste. Kwa hiyo ukipaste hapo ile URL itaweza kukaa hapo, then utasema add. Sasa turudi katika pendekezo letu la pili ambalo napendekeza kila mwanafunzi aweze kulitumia ni faili. Hili pendekezo hapa linasema faili. Kumbuka kwamba ulipiga picha yako kabla ya kuambatanisha kuja ku attach file, ni vyema kwanza uwe umeshapiga picha. Haya, tufikirie kwamba umeshapiga picha. Utakuja hapa kwenye neno file, utakuja ku click hapa neno upload. Sawa eh? Tuta upload. Sasa lazima ujue kwamba picha yako ilienda kujisave wapi. Kwa mfano sasa kwenye tablet yangu naonyesha hapa kuna picha ambazo ziko kwenye hizi ni WhatsApp image. Sasa kama imejisave sehemu nyingine ambayo sio WhatsApp image, nitaenda hapo kwenye hii mistari mitatu. Utaona neno recent image, video or download or sound picker, gallery, memo or photos. Sasa inategemea picha yako ilienda wapi. Mimi picha yangu imejisave kwenye image ambapo ni WhatsApp image. Labda nitakuja hapa. Nitaangalia picha yangu, artifact yangu ni iko wapi? Oh, kazi yangu labda niliyoiandika hii hapa. Itakuja hapa. Itajiattach. Utaona hapa kuna alama ya kijani, tiki ya alama ya kijani. Utasema add artifacts hapa, utasema add. Baada ya kuadd utaona kazi yako imetokea hapa. Hii ni kazi yako ambayo umeattach au umeiupload na yenyewe inatokea hapa. Sasa chini kuna neno check in with your mentor. Hii ni eneo ambalo kama unakumbushwa, je, kazi uliyoifanya umemuonyesha mwalimu? Unaweza ukasema, utaklik ya mdani hapo utasema yes. Labda tufanye hivi, kiklik hapa mdani. Unapo click neno I'm done itakwambia not, no, not yet. Yes, I'm done. Sasa kwa sababu uko mbali na mwalimu, ni vyema ukasema yes I'm done ili mwalimu aweze kuiona kazi yako. Itakuja hii sehemu ambayo baada ya ku click I'm done utatakiwa ku rate this quest, yani kutoa maoni yako kuhusiana na quest uliyoifanya. Overall kwamba quest ilikuwaje, it was poor or great, kwamba ilikuwa nzuri au mbaya. It was great. Effort, je, ilikuwa ngumu au rahisi? It was easy. Sasa kipengele kingine, would you recommend this quest to a friend? Ni vema ukasema kwamba unapendekeza kweli mtu mwingine aweze kusoma hii quest, utasema yes, lakini kama upendekezi utasema no. Kwa hiyo baada ya kuclick yes utaona neno linakuja not now or finish quest. Kwa hiyo kama unajiamini kwamba nimemaliza quest yangu utasema finish quest, lakini kama hujamaliza utasema not now. Kwa hiyo sisi tuta click hapa finish quest, lakini kama unaona bado sijamaliza kwa kitu nataka nikipitie tena, tuta click not now. Tuone mfano ukiclick neno not now. Okay, not now. Ukisema not now itakurudisha tena huko mwanzo. Kwa hiyo ni vyema ukasema ukaclick I'm done kwamba umemaliza kazi yako, kwa sababu click not now itakurudisha tena mwanzo. Kwa hiyo utaenda hapa kwenye activity yako ya mwisho, tayari usha attach ile file yako, utasema I'm done, utasema yes I'm done, then utalete quest was great, it was easy, yes I recommend this quest to a friend, then utasema finish quest. Baada ya hapo utaona alama ya tiki na maelezo kwamba quest completed, kimaanisha kwamba umemaliza quest. You completed 3 of 8 core quest for this level, well done. Ina maana umemaliza quest 3 kati ya 8 ambazo zipo kwenye level ya pili. Kwa hiyo utasema continue. Mpaka hapo naamini kila mwanafunzi ataweza kushare artifacts na Mwalimu. Napendekeza ni muhimu kushare kazi uliyoifanya na mwalimu ili aweze kukupa mrejesho, kukupa feedback ya kazi uliyoifanya na uweze kujirekebisha pale ulipokosea. Asante kwa kunisikiliza.